Bana, leo tuko kwenye Miss Kinondoni finali na Nyoshi El Saadat Papa ameperform performance moja kali sana, nikaona sio vibaya kama tukimpata red carpet. Kwanza tujue mavazi yake kama unavyomwona. Hii imeendaje Nyoshi?
Imeenda vizuri, si unaona tu.
Yaani bei gani?
Unaona ile Papa Wemba alivaaka. Sasa hii ni toleo la pili.
La pili.
Ile yake ya kwanza ilikuwa ile, unaona ilikuwa na kofia hiyo. Wakati alipokufa walisema na hii toleo, niambie toka ile alikufa neshona mwetu iko nayo hapa. Akumake jo ilikuwa na ile jo ilikuwa toleo, anasema gisi anakufa na tunamwezi jo toleo ya mwisho.
Lingine.
Jo watu akalia sasa, sasa tuwezi kutoa hiyo toleo, tunatoa toleo ya suti sasa. Ndio akatoa hiyo dola 5,000 kiala.
Kwa hiyo bei yake inaendaje?
Lakini kasema dola 5,000 watu watasema Nyoshi anadanganya. Unaona mtu aliyeko Ulaya dola kwake ni kitu kidogo sana. Sisi Afrika ndio tunaona dola ni nyingi, lakini Ulaya wanathamini euro kwa sababu euro inazidi hata dola.
Yeah.
Jo Ulaya mtu kukupatia ile euro aya yanakusumbua sana. Ukaambia dola moja kwa moja inatoka. Kwa hiyo nikizani mimi naongea ka vitu vilieko wazi, jo bei yake. Na alisemaka siku nyingine nikakuta mtu mwingine akafanya kama kapinga, nikacheka tu, ni mambo ya muziki. Yeah.
Hivi umepaka zako makeup hapo?
Nani sijapaka makeup.
Au unang'aa mzee wangu?
Sijapaka makeup. Ukanegepaka makeup ingenyono kuma poda manini manini. Sijapata makeup, ni weupe wangu wa mkorogo, weupe wa mkorogo. Yeah.
Mkorogo bado unao mzee wangu?
Weupe wa mkorogo. Swala lingine nini?
Nataka kujua unajali sana appearance yako au una designers wako?
No, mimi kwanza mimi ni designer. Ni designer mimi mwenyewe ni designer.
I mean dancers.
Nani dancers wako?
Yaani unajali wewe uonekane vizuri au unaangalia
Wewe mwe sunaona wenye angalia kisa amependeza. Isitoshe hapa.
onekana.
Amkuchukua video kwenye stage, amkuchukua pale.
Tulichukua.
Unaona kisa amependeza.
Wakina Latifa eh?
Mimi kina Kosovo Latifa, kina Lilo Pe wote unaona mimi kitu cha kwanza najali kwanza na muziki wangu kupendeza. Na kila siku nauelezaka mimi kwangu hela siangalia hapa. Hela naangalia huko, lakini ya kwanza kwenye appearance watu waone. Unaona kivutio ya kwanza kwa wanamuziki ni kupendeza. Unaona, ukishapendeza watu watakuja kupenda sasa, twende wale wanapendezaka. Twende wale wanaimbaka vizuri. Twende pale nyosha na vyombo vizuri kama gisi unaviona pale. Kwa hiyo jo kitu ya kwanza wanamuziki wangu wanapendezaka sana.
Nyoshi, niambie kuhusiana na Miss, mashindano ya Miss. Najua wewe umefanya show nyingi sana na nini.
Yeah.
Experience yako kwanza kwenye mashindano ya Miss ni ipi kwanza kabla hatujafika mbali?
No, na mimi experience yangu kwa muda mrefu sana, kwa sababu mimi najua kama nikachaguliwa nipige Miss. Nesha piga Miss Tanzania, Miss munetaka kama Miss hii nyingine inaitwa nini ile utalii. Napiga hii hapa vitongoji, nesha piga nyingi sana. Nimepiga nyingi sana. Mimi naonaga kama nikishaitwa pale na mimi najua gisi napasha kujipanga. Ili najua apare watu watakuwa kule ndani ni wageni na wenye walizoea. Sasa itabidi nijipange ili wale wageni wanione gisi muziki yangu ipo ili kesho waje.
Hivi ushatamani hata siku moja wakina Brandina au watoto wako wengine wakaingia kwenye mashindano ya Umisi?
No, watakuwa tu hawezi kupanika na watoto wa kike kama sita. Kwa hiyo najua wanaweza kutokea pale pale, hawezi kujua. Wangali wadogo lakini labda itakujaka. Sijue.
Watoto wako nafikiri wengine wakubwa kama wakina Brandina tushaanza kuwaona kwenye mitandao ya kijamii na wengine.
No. Wakubwa weko tu wa Stallone, Brandina, Perry na Prince, wale jo wakubwa na wale wanafatana 23, 22, 20 na 19.
Ushagundua vipaji vyao mpaka sasa hivi wanachokipenda zaidi?
No. Brandina anapendaka muziki jua anaangalia angalia kwa mbali. Basi wale wengine hapana.
Wewe upo kwenye muziki Nyoshi, unajua mabaya yake na mazuri yake kwenye muziki. Upo tayari aingie mazima kwenye muziki au aishie hapo?
Mimi kwanya sitakaki hata wanamuziki watoto wangu kabisa waingie kwenye muziki. Sitakaki, labda Brandina amezaliwa nayo, swali lifuata mimi. Amezaliwa nayo ile nini ya kuwa mwanamuziki, lakini hajajitoa ile mwanga. Amezaliwa nayo, lakini wengine hapana.
Kwa hiyo hutaki mwingine aingie kwenye muziki?
Sitaki kabisa.
Kwa nini?
Sitaki tu wasome wafanye mambo mengine. Kwa sababu katika ukoo wangu hakuna mwanamuziki.
Wewe ndo wa kwanza?
Ukoo wangu mimi jo wa kwanza, ukoo wangu tuzwe kabila yangu mimi kabisa, familia yangu kutoka Kongo hata kijijini, mimi jo mwanamuziki wa kwanza, hakuna.
Kutoka Kongo huko.
So unaelewa?
Okay. Kwa hiyo hutaki kumuona mwingine akitoka baada ya
Sitaki.
Mimi Brandina amezaliwa nayo.
Brandina anatosha.
Watu wataka kumuuliza sema umemfuata baba, yeye aliongee. Mimi sijamfuata baba yangu wala nani. Mimi nimezaliwa nayo. Yeah.
Unapenda kuona the way anajihusisha na wasanii wa muziki aina nyingine tofauti na wakwako Brandina?
Nani? Nani? Sio mbaya. Wengi wanampenda na wengi ni marafiki zake, sio mbaya. Ule ni mtoto wa kike, hawezi kumuzalisha kama wanajielewa. Yeah.
Nataka uniambie experience yako ya kushare stage moja na mtu kama Billnass, Chino Kid, hawa wasanii ambao wanaimba muziki tofauti na wakwako.
Nimeshare na nani?
Stage ulitumia leo ni stage ambalo anaenda kulitumia Billnass pia.
Ah, si vizuri eh. Maka ni vizuri na anagisa na share na NYOSHI ni vizuri sana eh.
Ah, niligeuza nikasema yeye wewe ndo unashare na yeye.
Ni vizuri kwa sababu anashare na mimi pia. Ni vizuri kwa sini mwanamuziki kama mimi. Yeah, tunashareana. Tunashareana pale. Mimi na mimi tunashareana. Jo muziki kushareana. Yeah.
NYOSHI, ushafikiria kuingia kwenye kuigiza mazima?
Sifikiri yake, lakini wengi wananitaka lakini sijamwambana. Alifanyaka moja PDG Majuto, basi sijui kama nyingine moja ya juu juu tu basi.
Au haujapenda hito?
Lakini wengi wanataka sana, lakini unaangalia sasa. Una mimi na jina kubwa, mie sio mtu niende tu niuze sura labda nipatie hela moja mbovu. Hapana, mimi kwani mtu mwenyewe unapasha kwani unawasiliana ukaniangalia unajua kama NYOSHI tumulipe. Kwa sababu mimi mwenyewe nina uwezo wa kufanya sinema. Nina uwezo na ile kichwa chipo. Una mtu mwenye anatunga nyimbo. Nyimbo ni sinema. Ile nyimbo nogeuza na kwa sinema. Mimi nina uwezo wa kufanya sinema. Jo mimi naonekana tayarisha ile sinema ya nini yangu, ya story yangu, kama ilikuwa ya Papa Wemba, La Vie est Belle ile ya Papa Wemba.
Documentary.
Na mimi niko natengeneza kama kitu hicho. Naandikaka tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo unaelewa kwamba mtu asikudanganya aseme wengine wanafanya nini, wanajifunza. Mimi sijifunze. Mimi hata ya PDG Majuto ile hawakunifundisha. Waliniambia tu NYOSHI, wewe kwa unanishangaa. NYOSHI utafanya hivi, niko natoa vitu wanashangaa. NYOSHI ona kile kwa mimi ni hivyo. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki na ni mwanamuziki naelewa kila kitu. Wengine hawaelewi kama mwanamuziki nyimbo yenyewe ulitengeneza unafanya nayo sinema. Kwa hiyo sasa ile nyimbo kama Zena ama Dunia Kigeuke tulitengeneza ni sinema. Najipanga tu nasema we njoo, we njoo tufanye hivi, ale tufanye, wote kamata script hii na huu unafanya hivi, inatoka nani? Inatoka sinema.
Nimesikia mimi sitaki mtu anifanyishe sinema afu anipe hela mbovu. Kiasi gani cha pesa ambacho wewe kinaweza kikakufanya mtu akuweke hapo?
Mimi kwanja sijue wanalipana kangapi. Ya muhimu tu hata nifataka tu, wananifataka kwanza. Lakini naangalia unaweza kunilipa ngapi. Uko unasikia kwa so vitu vingine unaona hii muziki tusichezeane akili. Mimi siko kwa sababu ya kuuza sura. Kama kwenye sura naliuzaka na naendeleaka na kuuza paka leo. Lakini jua sanmana ya mtu. Siwezi kukamata niko nafanya masinema kama 2 3 4 akiwa nanikutana mimi NYOSHI niko natembelea tu paso. Niko na kapaso kangu pale.
Nimeona pale.
Ama sishinde kununua gari nyingine. Nikizani ndani ya miaka 14 nimenunua gari 9. Uko nasikia?
Nasikia.
Ni vile kwa hiyo unasema usifanye tunatengeneza nini sinema 5 4 4 baadaye naoneko tunatembelea paso ama sijenge nyumba. Hapana, hapana, hapana. Nyewe mnasahau.
Vipi hali ya muziki wa dance Tanzania sasa hivi unaionaje?
Inaenda vizuri, iko tu vizuri. Hata anasemaga sana sio, lakini iko tu vizuri. Ndio maana tunakula, tunapiga mziki, tunalipwa wanamuziki wana hii yote hapa mimi ndio nimewavalisha.
Wameng'aa.
Mimi ndio nimewavalisha wote hawa. Pesa zangu mimi yote. Mimi nasema bora nikose leka liboso leka koto. Mimi nasema bora nikose, lakini wanamuziki wangu wapendeze. Unaelewa? Wanamuziki wangu wapendeze. Mimi napendaka hivyo.
Hivi mtu mpaka aje kufanya kazi na wewe kama hawa ambao wamepata nafasi, unazingatia nini?
Nazingatia tu tuseme no, kitu ya kwanza unaangalia kwa discipline, nizamu.
Apendeze.
Nizamu. Ujue kuimba. Uwe na kichwa ya kujua pia kuvaa. Hata kama una hiyo mango kubwa, ujue kwanza kuvaa ili ukakuja kwenye stage wakuone hata unapendeza. Lakini ile yote nambatana nazingatia mwanamuziki ukiwa na discipline.
Utafanya mimi kazi.
Wewe ni msanii lakini pia wewe ulipata bahati ya kufanya kazi na Mwana FA kwenye ngoma yake ya Gwiji. Sasa hivi Mwana FA ni naibu waziri.
Yeah.
Wewe na Mwana FA sasa hivi mkikaa mnazungumza nini?
Tuko vizuri sana. Tena ule mena unaona mwana nani Mwana FA ule mheshimiwa Mwana FA ule kwanja ana roho nzuri, mustarabu, mzungu, mungwana.
Ni gwiji yule.
Ule ni gwiji, iko waziri lakini ni mtu mwenye ana maringo. Hata nikompigia sezi simu atapokea. Sio ule mtu unaesha kwa sasa. Kuna wengi tulikuwa tunakapa tunawaimba, leo amekuwa wengine wanani, lakini ukompigia simu apokee tena. Uko nasikia? Lakini Mwana FA ule ni mzungu sana. Ni mzungu.
Na ushawahi kumwambia ushauri wowote kuhusiana na kitengo ambacho yupo sasa hivi?
Sijamwambia, lakini mimi najua. Ona mbona tu aliyeko pale. Nani alipinga sehemu amewekwa pale?
Hamna.
Kwa sababu ule anajua na wale watu wanamzunguka pale. Wengi hawajue muziki. Lakini yeye sasa ndio atakuwa anawapatia. Unaona wana muziki hivi, wana muziki hivi, wana muziki hivi. Uko unaelewa? Na isitoshe mimi nina nyota, wakati tu tumeimba nayo nyimbo akapita mbunge. Unaelewa? Na anaendelea titi titi, leo anakuwa waziri. Manake Nyoshi El Saadat ana nyota.
Nyoshi kama
Kuko mwingine ulimba na unamwachia mikosi kabisa. Unaelewa? Unamwachia mikosi. Hakuna mimi niimba tu na Mwana FA imekuja hivi angalau iko akakuja mbunge. Mbunge leo anakuja waziri.
Sasa Nyoshi umesema vizuri kwamba ulifanya naye kolabo ukampa baraka zako, sasa hivi ni naibu waziri.
Sikumpa baraka zangu, lakini yeye nikopatia baraka kumweleza, na nilimtumia message.
Msanii gani?
Nikampongeza sana, nikasema kweli hivi na hivi, na nikampigia simu. Tena alikuwa anasafiri anaenda nini? Mwana FA achana na ule.
Sawa, Nyoshi ni msanii gani mwingine?
Alikuwa anasafiri iko nenda nani bungeni, niko Dodoma, nikampigia simu, vipi vipi?
Dodoma.
Poa, niambie bwana vipi? Rais uko poa, ngoja kwa nifike nini?
Dodoma.
Tona kitu kidogo kitaingia kwenye simu yako na sijamuomba. Mmeuliangalia baada tu ya masaa mawili hivi nikaangalia, na alikuwa kwenye kiti hivi na alikuwa na shemeki yako, nikamunyanyua juu. Akasema nini? Nikamuonesha hivi. Unaona?
Shilingi ngapi hiyo?
Ule ni waziri, siwezi kutaja. Alitumia tu nyingi bila kumuomba.
Sawa, ni msanii gani mwingine ambaye sasa hivi unatamani kufanya naye collab?
Hapana, wote mimi nafana wote. Hawezi kuuliza wasanii ngapi wanatamani pia kufana mimi.
Sasa wewe kama wewe.
Unajua mimi kuna wasanii wengi wanatamani kufana mimi na naisha kufanya nao. Wengi hasa vijana vijana. Wengi. Mimi naimba, msanii wote atakuja tutaimba naye.
Wewe unapenda sana mambo ya fashion. Niambie swali hili la mwisho tu, niambie tumalizane. Ni dada yupi kibongo bongo anakuvutia sana kwenye mambo ya fashion?
Mambo ya fashion. Mwana nivutia sana.
Dada mmoja tu mimi nataka.
Ila mimi naona wote wanavaa kama fashion, wanavaa mamikia na wakokota kokota huku nyuma. Mango ya mikia mikia, kila mtu anakuja na fashion. Mwingine anakuja na hii bega moja inajaa mpaka kule juu. Unaona, naona wote. Mimi naona mara nyingi kwenye hii manani zenu hizi.
Red carpet.
Mara kabisa naona watu wengine mikia huku nyuma hivi. Wengine hii, mwingine anavaa nguo inavimba kama ngoma iko mbele. Unaona zinanivutia, wanabuni bwana, wanabuni.
Zinakuvutia hizo?
Nikizani wadada wa Tanzania wengi wanavaa vizuri kweli. Naona wana design vizuri sana. Siwezi kuwasemea uongo, wana design vizuri sana.
Neno moja kwa mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi.
Mimi nashukuru sana kwa mashabiki wangu, nawapenda sana. Najua walikuwa wanasubiria album yangu na bendi ya Bogoso wanaona. Napiga kila Ijumaa hapa makumbusho hapa Break Point, na album yangu muda mrefu inatoka. Make ni miaka yangu 30 ya Nyoshi El Saadat ya muziki, miaka 5 ya Bogos Muzika na album ya kwanza.
Hongera. Hongera.
Vitu vitatu vitambatana. Jo niko naandaa hiyo nini, baadaye tutawapatia sasa tarehe ya kufanya sherehe.
Nipe kionjo na dancers wako. Nipe kionjo na ndugu zako then tumalizane.
Awa vimba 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 Bogose vimba.
Vimba.
Vimba.